Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696.
Afisa uchaguzi jimbo la Lulindi na Ndanda, Hadija Mkumbwa, amesema kuwa ni muhimu kuwepo kwa ushirikiano mkubwa wa wadau wa vyama vya siasa pamoja na tume wakati huo uandikishaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ili kufanikisha ufanisi wa zoezi hilo la kikatiba. Mkumbwa amesema hayo wakati wa ufunguzi wa zoezi hilo la mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uandikishaji na uboreshaji taarifa daftari la kudumu la mpiga kura ngazi ya kata kwenye ukumbi wa zamani wa halmashauri hiyo mapema Januari 21. Pia amewasihi kutumia uzoefu wao pamoja na elimu watakayopata ili kufanikisha zoezi hilo. Awali alianza kuwapongeza walioteuliwa na tume kusimamia zoezi hilo, hivyo anatumaini ufanisi mkubwa kama anavyoeleza.
Ninapenda kuwapongeza washiriki wote kwa kuteuliwa na tume kuendesha na kusimamia zoezi hili muhimu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sina shaka kuwa kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na ueledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa, likiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wetu atapata elimu ya kutosha itakayomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha zoezi hili. Mafunzo haya yatahusisha namna bora ya ujazaji wa fomu, kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, Voters Registration System kwa kifupi VRS, pamoja na matumizi sahihi ya vifaa vya uandikishaji wapiga kura. Inatarajiwa kuwa baada ya mafunzo haya, nyie pia mtapaswa kutoa mafunzo mliyoyapata hapa kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Ni matumaini yangu kuwa baadhi yenu mmewahi kushiriki katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya tume, ikiwemo hii ya uboreshaji wa daftari. Kwa kutumia uzoefu wenu na mafunzo mtakayopatiwa, natarajia mtafanya kazi kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili la kitaifa. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika uboreshaji wa daftari hili ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya uandikishaji wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwa kuwa linalenga kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watatumika kutambua wapiga kura wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawatakiwi kuingilia utekelezaji wa majukumu yenu wakati wote wa uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Maelekezo zaidi hususan kuhusiana na mawakala hao yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia. Mwisho, ninatoa wito kwenu kuhakikisha mnavitunza vifaa vyote vitakavyotumika katika uboreshaji na kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na tume ili muweze kufanya kazi kwa usahihi wakati zoezi linapokuwa limeanza. Ni muhimu.
Ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wote wa uchaguzi. Aidha, ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo kutekeleza majukumu yenu. Kwa minajili hii, sisi nyinyi mnatakiwa kuwa na ukaribu wa mawasiliano na wateule wa tume ngazi ya jimbo. Kwa maelezo haya machache, nawatakia mafunzo mema na utendaji mzuri katika zoezi hili lililopo mbele yenu. Na sasa ninatamka ya kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.